Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC imewaasa watendaji wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kufanya kazi kwa kuzingatia katiba, sheria, kanuni, miongozo na maelekezo mbalimbali yaliyotolewa na yatakayotolewa na tume. Mwenyekiti wa tume hiyo, Jaji wa Mahakama ya Rufani, Mheshimiwa Jacob Mwambegele, amesema hayo mkoani Morogoro wakati akifungua mafunzo kwa watendaji wa uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu kwa tarehe itakayopangwa na tume.
Jambo muhimu mnalotakiwa kuzingatia ni kujiamini na kufanya kazi kwa weledi, na kwamba katika utekelezaji wa majukumu yenu mnapaswa kuzingatia katiba ya nchi, sheria za uchaguzi na kanuni zake, kanuni za maadili ya uchaguzi na maelekezo mbalimbali yatakayotolewa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi.
Jaji Mwambegele amewaelekeza watendaji hao kuvishirikisha vyama vyote vya siasa vyenye usajili kamili katika hatua zote kwa kuzingatia matakwa ya katiba, sheria, kanuni na maelekezo ya tume.
Wakati wote wa mchakato wa uchaguzi huu ni vema mkazishirikisha kwa karibu vyama vya siasa vyenye usajili kamili na wadau wengine wa uchaguzi katika maeneo yenu kuhusu masuala yote muhimu ya uchaguzi wanaostahili kushirikishwa, kwani jambo hilo litawarahisishia utekelezaji wa majukumu yenu ili mradi hayakinzani na katiba, sheria, kanuni na maelekezo yaliyopo.
Akifungua mafunzo kama hayo mjini Unguja, makamu mwenyekiti wa tume hiyo, jaji mstaafu wa mahakama ya rufani Mheshimiwa Mbarouk Salim Mbarouk, amewasisitiza watendaji hao kuhakikisha vifaa vya uchaguzi wanavyovipokea kutoka tume wanavihakiki, kuvikagua na vinasambazwa kwenye vituo vyote kwa wakati.
Hakikisheni vifaa vya uchaguzi mnavyopokea kutoka Tume mnavihakiki, mnavikagua na kuhakikisha vinasambazwa kwenye vituo vyote na kila mkuu wa kituo anapata vifaa vyote vya uchaguzi vinavyohitajika mapema.
Wajumbe wengine wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi wapo katika mikoa mingine wakifuatilia namna ambavyo mafunzo hayo kwa watendaji wa uchaguzi yanavyoendelea. Mafunzo hayo yanafanyika kwenye mikoa mbalimbali nchini kwa siku tatu na yanawashirikisha waratibu wa uchaguzi wa mikoa, wasimamizi wa uchaguzi na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya jimbo. Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imeyagawanya mafunzo hayo kwenye awamu mbili, ambapo awamu hii ya kwanza inahusisha watendaji kutoka mikoa ya Morogoro, Singida, Dodoma, Kaskazini Unguja, Kusini Unguja, Mjini Magharibi, Geita na Kagera. Mikoa mingine ni Mtwara, Lindi, Tabora, Kigoma, Tanga, Kilimanjaro, Ruvuma, Iringa na Njombe. Kutoka hapa Morogoro, mimi ni Shafiru Makosa wa Uchaguzi TV.